Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Muharami Shaban Mkenge, mbunge wa Bagamoyo, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Muharami anauliza, je, lini barabara ya Makofia Mlandizi itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Muharami Shaban Mkenge, mbunge wa Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeanza maandalizi kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Makofia Mlandizi kilomita 35, ambapo kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina imekamilika. Katika mwaka wa fedha wa 2023/24 serikali imepanga kujenga daraja dogo, yani box culvert, katika eneo la Mbwawa. Aidha, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa barabara hii. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Muharami Mkenge, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, barabara hii imefanyiwa tathmini. Je, ni lini wananchi wake watalipwa fidia zao? Swali la pili, miezi minne iliyopita nilihudhuria utiaji saini wa mkataba wa DART awamu ya tatu ambao umejumuisha ujenzi wa kipande kilichobakia cha barabara kutoka Tamko kuja Mapinga Bagamoyo. Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa kipande hiki cha barabara?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli barabara hii ya Makofia Mlandizi tulishakamilisha usanifu, na Mheshimiwa Spika, tulifanya tathmini kwa maana ya kupata gharama ya fidia mwaka 2018 na lakini hatukufika mpaka mwisho. Kwa hiyo zoezi hilo limerudiwa na Mheshimiwa mbunge atakuwa shahidi kwamba tayari watu wameshapita, na hatua ambayo tunayo sasa hivi Mheshimiwa Spika ni kupata uhakiki ili jedwali la malipo liende hazina kwa ajili ya kuandaa malipo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba zoezi hilo linaendelea na watalipwa baada ya kuhakikiwa na kukuridhika kwamba hiki ndio kiasi ambacho wanatakiwa walipwe hao ambao wataipisha hiyo barabara. Na Mheshimiwa Spika, kuhusu swala lake la pili, ni kweli barabara ya Tamko Mapinga iliwekewa, tulishatia saini na mimi nakiri kushiriki. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Bunge atakubaliana nami kwamba barabara hii haikuwa na hifadhi ya kama barabara. Sasa mkandarasi kuna mambo ambayo ya kimkataba ambayo anakamilisha, na sisi kama serikali tuko tunamfuatia kwa kwamba anakamilisha zile taratibu ili aanze kuijenga, na tuko kwenye hatua za mwisho. Barabara hiyo sasa itaanza kujengwa kwa sababu tayari tushawekeana saini. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, barabara ya kutoka Tarime mjini mpaka Mugumu ni barabara muhimu sana kwa uchumi wa Tanzania na mkoa wa Mara kwa ujumla, sababu inaunganisha kwenda kwenye utalii, na ilitengewa fedha kuanzia mwaka 2021/22 takriban bilioni 35. Lakini serikali imekuwa ikipeleka fedha kwa kusuasua mpaka sasa hivi bilioni 5 tu. Ni lini sasa serikali itahakikisha kwamba inampelekea mkandarasi fedha kwa wakati ili aweze kukamilisha ile barabara kwa wakati?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la tavo. Mheshimiwa Spika, ni kweli barabara hii ni muhimu na hii barabara imegawanywa katika loti mbili na tunalipa Mheshimiwa Spika, hatupeleki hela yote, tunalipa kulingana na mahitaji ya mkandarasi. Kwa hiyo akishaleta hati ya malipo ndipo tunapomlipa, na tulimhakikishia Mheshimiwa mbunge serikali itaendelea kulipa kadiri hati zinavyokuja kuhakikisha kwamba barabara yote ya Tarime Mugumu inakamilika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Emmanuel Cherehani, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, maswali ya nyongeza yawe mafupi. Mheshimiwa Emmanuel Cherehani.
Asante Mheshimiwa Spika, ni lini Serikali itaanza ujenzi wa kilomita 54 za lami kwa wananchi wa Ushetu ambapo serikali iliahidi yenyewe, lakini hakuna dalili yoyote inayoendelea?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba serikali iliahidi kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, barabara zote zinazofanana na hiyo ya Ushetu, mpango wa serikali ni kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini Mheshimiwa Spika, utakubaliana nami kwamba hapa ndio tunapopitisha bajeti. Kwa hiyo bajeti ndiyo inayoamua, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba sisi tutaendelea kuiweka kwenye mipango ili ahadi ya serikali ambayo tuliahidi iweze kutimia kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Je, ni lini barabara ya Mgololo Mafinga itajengwa kwa kiwango cha lami, kwa sababu hii barabara ni ya kiuchumi katika jimbo la Mufindi Kusini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, barabara ya Mgololo Mafinga ni kati ya barabara 6 ama 7 ambazo tunaijenga kwa utaratibu wa EPC plus F, na nimelijibu mara kadhaa kwamba tayari kazi zinaendelea za awali kwa wakandarasi ambao wamepatikana kuijenga hii barabara. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hii ni kati ya barabara ambazo zinatekelezwa kwa mpango wa EPC plus F, na tutahakikisha kwamba hiyo barabara inajengwa kama serikali ilivyoahidi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jafari Chege, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa barabara ya Utegi Shirati mpaka Kirongwe, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekwisha kamilika na barabara hii tayari imetengewa fedha, nataka nijue Mheshimiwa Waziri, lini sasa barabara hii itatangazwa na kuanza ujenzi wa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Chege, swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli bahati nzuri barabara hii nimeitembelea tukiwa na Mheshimiwa mbunge na aliahidiwa kwamba barabara hii itaanza kujengwa. Mheshimiwa Spika, barabara hii ipo kwenye mpango wa kuanza kuijenga kwa kipindi cha, yani kwa bajeti hii ya 23/24. Kwa hiyo taratibu za kuandaa tender document zinaendelea. Basi zikikamilika, Mheshimiwa Spika, barabara hii itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Dr. Florence Samizi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipatia nafasi. Ujenzi wa barabara ya kutoka Kabingo hadi Kibaoni kilomita 25 kwa kiwango cha lami unasuasua sana. Je, ni lini serikali itakwamua ujenzi wa barabara hii?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Muhambwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara hii anayosema ni Kibondo Link, barabara ambayo inajengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, nimeitembelea hiyo barabara kuangalia changamoto zilizokuwepo. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali iliyoshaona changamoto zilizokuwepo za kiutendaji kwa mkandarasi, na tunahakika baada ya kukaa naye barabara hii sasa itaanza kwenda kwa kasi ili tukamilishe zile kilomita 25. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jessica Msamba Tavangu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, ni lini serikali itaanza kujenga barabara ya Emwara Pawaga kwa kiwango cha lami kuanzia Emwara Iringa mjini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge atakuwa shahidi kwamba katika bajeti ya mwaka huu kuna kiasi kimetengwa kwa ajili ya kuanza kilomita kama sikosei ni kilomita kama 20 kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo kadiri tutakavyokwenda taratibu zikishakamilika, barabara hizo zitatangazwa kwa ajili ya kuanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ningependa kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri, barabara ya Nkome Nzera Geita urefu wa kilomita 20, mwaka wa tatu mkandarasi amepatikana, tunasubiri kusaini. Je, huna mafuta ni kuwekea ili twende tukasaini kesho?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan haiwezi kukosa mafuta ya kwenda kusaini. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunatambua umuhimu wa hiyo barabara, Ni swala la muda tu na ipo kwenye mipango, muda ukifika na hakika barabara hii tutaisaini kwa sababu tayari ishatengewa fedha na kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo kinachosubiri tu ni swala la taratibu zikamilike ili mkandarasi aweze kuanza kazi hiyo ya kujenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tekla Mohamed Ungele, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Tekla Ungele anauliza, je, nini mkakati wa serikali kuboresha miundombinu ya barabara ili kuinua maendeleo ya mikoa ya Lindi na Mtwara?
Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tekla Mohamed Ungele, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa mkoa wa Mtwara, serikali inaendelea na ujenzi wa barabara ya Mtwara Nanyamba Tandahimba Newala Masasi yenye urefu wa kilomita 210 ambapo sehemu ya Mtwara Mnivata kilomita 50 ujenzi umekamilika na sehemu iliyobaki ya Mnivata Newala Masasi kilomita 160 pamoja na daraja la Mwiti ujenzi umeanza na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka wa 2026. Aidha, serikali imepanga kuifanyia ukarabati barabara ya Mtwara Mingoyo Masasi kilomita 200 ambapo maandalizi ya kutangaza zabuni za ukarabati wa barabara hii yako katika hatua za mwisho. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa barabara kwa upande wa mkoa wa Lindi, serikali inaendelea na ujenzi wa barabara ya Nanganga Ruangwa kilomita 53.2 ambapo umefikia asilimia 74 na ujenzi wa barabara ya Nachingwea Ruangwa kilomita 52.8 upo katika hatua za mwisho za manunuzi. Aidha, ujenzi wa barabara ya Masasi Nachingwea Liwale kilomita 175 utatekelezwa kwa utaratibu wa EPC plus F na tayari mkataba wa ujenzi umesainiwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tekla Ungele, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Sisi Lindi na Mtwara tunashukuru kwa jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan kutuletea maendeleo, na ndio maana akaridhia kusaini kwa mkataba huo EPC plus financing hapo Juni mwaka huu. Mheshimiwa Spika, kusaini mkataba ni jambo moja na kuanza ujenzi ni jambo jingine. Je, ni lini sasa mkandarasi ataanza kazi ya ujenzi Masasi Nachingwea Liwale? Swali la pili, je, ni lini sasa barabara ya Nachingwea kwenda Kilimarondo itajengwa kwa kiwango cha lami? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Tekla Ungele kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Masasi Nachingwea hadi Liwale kilomita 175 kama nilivyosema katika jibu la msingi inatekelezwa kwa utaratibu wa EPC plus F na iko kwenye hatua kama ambavyo barabara zote zipo. Sasa hivi Mheshimiwa Spika, waziri alitolea maelezo, wako wanapitia usanifu wale wakandarasi ambao wamepewa hizo barabara, na tunategemea Januari wakandarasi watakuwa wako site baada ya kukamilisha zile taratibu zao za kupitia ule usanifu. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba zoezi hilo linaendelea na barabara hizo zitaanza kujengwa. Kinachoendelea tu hapa Mheshimiwa Spika ni kwamba ni utaratibu ambao ni mpya kwetu sisi, lakini wanatakiwa wale ambao wamepewa hizo kazi nao lazima wapitie zile usanifu na wajiridhishe. Swala la pili Mheshimiwa Spika, ya barabara aliyoitaja hiyo kwenda Kilimarondo, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba barabara hiyo baada ya kufanyiwa usanifu, bajeti ikiruhusu, basi tutaanza kuijenga kwa kiwango cha lami, kwa sababu lengo la serikali ni kuzijenga barabara hizi kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Maimuna Mtanda, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na mimi niulize swali moja la nyongeza. Barabara ya kutoka Mtama Kitangali hadi Amkeni Newala yenye urefu wa kilomita 74 ipo kwenye zoezi la upembuzi yakinifu. Ni lini zoezi hili litakamilika ili barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, swala la upembuzi yakinifu na usanifu wa kina Ni swala ambalo linategemea na aina ya barabara yenyewe. Kwa hiyo madhali tumeanza, tunategemea kwamba usanifu kwa urefu wa kilomita hizi 74 haziwezi kuzidi mwaka, lakini namhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba tunategemea ndani ya mwaka mmoja baada ya kuanza usanifu utakuwa umekamilika wa hii barabara. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kuwa ujenzi wa barabara ya Ifakara Kidatu unakaribia kukamilika na kwa kuwa kumekuwa na ajali nyingi sana eneo la Mang'ula Kona kutokana na eneo la hifadhi kuingia barabarani, na kwa kuwa kupitia Waziri wa Maliasili Mheshimiwa Rais aliridhia akatupatia eneo la hifadhi ili tuweze kupasafisha kusaidia magari kuonana, na kwa kuwa Waziri wa Ujenzi alifika katika eneo husika akaahidi kwamba eneo lile litasafishwa, swali langu, lini ahadi hiyo ya kusafisha Mang'ula Kona itaanza kutekelezwa?
Swali lako Mheshimiwa. Swali, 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 swali. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, barabara anayoitaja hii ya Kidatu kwenda Ifakara ni barabara kuu. Na Mheshimiwa Spika, bahati nzuri kwenye hiyo kona ya Mang'ula Kona mimi nimefika, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tayari wizara ilishaelekeza baada ya maombi ya Mheshimiwa mbunge, lakini pia na waziri kutoa maelekezo, ishatoa maelekezo kwa meneja wa mkoa wa Morogoro aende akaangalie namna ambavyo watafanya kupunguza ile kona, kwa sababu Mheshimiwa Spika, kupunguza kwa hiyo kona haikuwa sehemu ya usanifu wa hiyo barabara. Kwa hiyo lazima waende wakafanye usanifu mpya wa eneo na kuona gharama ya kufanya hiyo kazi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Amandus Chinguile, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Serikali ina mpango gani wa kujenga barabara ya Nanganga Nachingwea kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, katika jibu la msingi nilisema kwamba barabara ya Nachingwea Nanganga ipo katika hatua za mwisho na tunategemea katika zile barabara ambazo tunategemea kuzisaini kwa pamoja, hiyo barabara ni mojawapo ya Nanganga Nachingwea. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Vita Kawawa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nini mkakati wa serikali sasa kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Mtwara Pachani na Rasi Tunduru ambayo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ulishafanyika na iko kwenye ilani, na ndio tunaisubiri barabara hiyo inayotegemewa na vijiji vingi zaidi ya 50 katika eneo hilo la Namtumbo na Tunduru?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge Kawawa, mbunge wa Namtumbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tunatambua umuhimu wa hii barabara ya Mtwara Pachani hadi Nalasi Tunduru ambayo ina urefu wa kilomita 300. Mheshimiwa Spika, wakati serikali inaendelea kutafuta fedha kuijenga barabara yote kwa kiwango cha lami, tulichoshauri na tunachokifanya sasa hivi katika barabara hiyo ni kwanza kuimarisha madaraja ambayo ina madaraja mengi ya mito, lakini swala la pili kujenga kwa kiwango cha zege ama lami maeneo yote ambayo huwa yanakwamisha usafiri katika hiyo barabara ili wananchi waendelee kupita kipindi chote wakati serikali inatafuta fedha kuijenga barabara yote kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Ni takriban miezi 5 imepita sasa hivi tangu mikataba ya ujenzi wa barabara ya Mnivata Nanyamba Newala hadi Masasi imesainiwa. Je, ni lini ujenzi huu utaanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza mimi niseme kama kuna barabara ambayo wenzetu hawatakiwi kuwa na wasiwasi ni hiyo barabara ya Mnivata Newala kwenda Masasi. Mheshimiwa Spika, taratibu ambazo zinaendelea sasa hivi ni taratibu za maandalizi kwa maana ya mobilization, na wenzetu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ndio ambao tunasaidiana nayo kuijenga hiyo barabara. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Kwamba ni taratibu tu zinaendelea za kimkataba, lakini muda si mrefu watawaona sasa wakiwa wako site katika hivyo vipande viwili ambavyo barabara imegawanywa katika vipande viwili. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Je, serikali ina mpango gani wa kupanua au kurekebisha barabara ya Kilwa kipande cha Mbagala Zakhem kutoka Zakhem mpaka Mzinga, kwa sababu kipande hicho kimekuwa na changamoto, unatoka huko lakini unafika pale magari hayaendi, kunakuwa na msongamano mkubwa sana.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, barabara zote za Dar es Salaam kulingana na ukuaji wa mji zinafanyiwa stadi kuona barabara zote ambazo zina changamoto zinafanyiwa marekebisho, ikiwa ni pamoja na kuongeza upana wa barabara hizo, na si za Dar es Salaam tu, hata barabara za mikoani ambazo zilijengwa zamani nyingi zilikuwa na upana mchache. Kwa hiyo sasa hivi hizo barabara zinapitiwa upya, ikiwa ni pamoja na barabara hiyo taja, kuhakikisha kwamba sasa tunakwenda kwa kipindi cha sasa kuzipanua hizo barabara. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Flatei Massay, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wananchi wa Haydom wameshakupeni eneo la kujenga majengo ya mkandarasi aanze kazi, na wewe ulikuja kusaini ule mkataba, je, lini anakuja kujenga yale majengo ili barabara ianze kujengwa ya Haydom Labai?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, bahati nzuri hiyo barabara mkandarasi ambaye anajenga kipande cha kwanza ndio atakayejenga kipande cha pili. Kazi anayofanya sasa hivi ni kufanya usanifu, kwa sababu barabara hiyo inayojengwa ni sanifu na jenga, na atakapokuwa amekamilisha, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, ndipo atakapoanza sasa kujenga hiyo kambi yake, eneo ambalo tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Mbulu kwa kulitoa hilo eneo la ujenzi bure kabisa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Bahati Ndingo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Ni lini serikali sasa mtaanza ujenzi wa barabara muhimu ya kutoka Lujewa Madibila mpaka Mafinga?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Bahati Ndingo, mbunge wa Lujewa, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli hiyo barabara ni muhimu, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba Mheshimiwa Rais akiwa ziara katika mkoa wa Iringa alitoa maelekezo hiyo barabara ianze kujengwa kwa kiwango cha lami kilomita 25. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba sasa hivi tuko kwenye hatua za manunuzi kutekeleza hiyo ahadi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hussein Amar, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi. Napenda kujua tuna ujenzi wa kilomita 1 ya lami mji wa Kharumwa takribani miezi 24 na tuta lile limenyanyuliwa zaidi ya mita 1 na mvua zinaendelea kunyesha na maji yanaingia kwenye nyumba za watu, imekuwa ni kero kubwa. Miezi 24 kilomita 1 haijakamilika. Nataka kauli ya serikali, ni lini kilomita 1 hiyo itakamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nikiri kwamba Mheshimiwa mbunge amekuja ofisini kufuatilia hili swala, na Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa mji wa Kharumwa, nimeongea na meneja wa mkoa wa Geita kwamba hiyo barabara itakamilishwa. Sasa hivi kilichokwamisha tu ni kwamba mvua inanyesha, na baada ya hapo Mheshimiwa mbunge, kwa sababu iko chini ya meneja wa mkoa wa Geita, wataikamilisha hiyo barabara ikiwa ni pamoja na kutengeneza hiyo mifereji ambayo inaleta adha kwa wananchi wa Kharumwa. Asante Mheshimiwa Spika.